Jeshi la polisi pia limewakamata majambazi wengine watano katika tuhuma mbalimbali, lakini majambazi hawa wakati tunawakamata, tuliwakamata kwa tuhuma za mauaji ambayo waliyafanya hapo maeneo ya Mikocheni siku ya tarehe 8 mwezi wa 5. Walivamia baa moja majira saa 8 usiku ambayo ilikuwa ikilindwa na mlinzi anaitwa Regan Sylvester. Baa hii ambayo inaitwa Imbizo iko maeneo ya Mikocheni, na walimvamia mlinzi yule ili watekeleze adhima yao ya wizi. Walimkata kata mapanga yule mlinzi na hatimaye alifariki dunia, na wakaiba vitu vya kawaida sana kama television, ving'amuzi kutoka kwenye baa hiyo. Lakini watu hawa hawa watano siku moja kabla ya tarehe 8 mwezi wa 5 walivamia kwenye kituo cha mafuta kilichoko Mabwepande kinaitwa Maxons pamoja na nyumba kadhaa za raia maeneo ya jirani pale. Waliwapiga walinzi wa kituo hicho cha mafuta pamoja na wale pump attendant na wakafanikiwa kupora jumla ya shilingi 2,440,000 na bunduki moja aina ya shotgun. Na vile vile waliingia kwenye baadhi ya nyumba za wananchi wakavunja milango na wakapora fedha na vitu vingine vya thamani kama television, laptop na vitu kama hivyo. Watuhumiwa wote watano tumewakamata na sasa hivi tuko mbioni kuipata silaha ile ambayo ni aina ya shotgun. Yeyote aliyo nayo asidhani ni mjanja.